Edwin Sifuna alipokuwa na mkutano pale Kitengela last Sunday aliweza kupata tabu sana. Kwa nini alipata tabu? Edwin Sifuna ile sound system, zile vipasa sauti yenye alikuwa naye, goons waliweza kukuja na wakaweza kuharibu hizo sound system mpaka sasa ikafika point kuweza kuhutubia wafuasi wake ikawa ni shida sana, mpaka sauti ikuwa inatoka vizuri, kwa sababu goons walifika pale na wakaanza kuharibu. Tunakumbuka pia tear gas wakati ilirushwa hapo, mtu mmoja akaweza kupoteza maisha. So kutokana na hicho kitendo, kuna baadhi ya wafuasi wa Edwin Sifuna hawakuweza kufurahia na vile sound system ilikuwa inasumbua. Kutokana na hiyo, Edwin Sifuna siku ya leo ama kwa ukurasa wake wa kijamii aliweza kupost hii, akaweza kusema hivi: "We saw you struggling with sound bwana, kumbe you guys are serious, they will not believe. Sasa ni wapi tunaweza chinja na kuchemsha hizo kuku 20 nimepewa hapo Kakamega?" So hapa na akaweza kuweka hapo tupatane Kakamega. Jinsi mnavyoona hiyo lori kubwa zaidi, mtu aliweza kujitokeza na kumpatia hii lori, ambapo hii lori itakuwa iko na sound system full package yenye itakuwa ikifanya msafara pale Kakamega. Kumbuka watakuwa Kakamega siku ya Jumamosi hapo kesho kwa rally ya Linda Mwananchi. So kutokana na hiyo, hata unaona vile wamebrand hiyo Linda Mwananchi, wameweza kuibrand, kila kitu iko ready. So kuna mtu aliweza kujitokeza na kupea Edwin Sifuna kutokana na ile matatizo yenye walimuona naye pale Kitengela. So wakaweza kumpatia hiyo, na pia Kakamega wakaweza kumpatia makuku 20 aweze kufanya nini? Kuchinja. Ndio Edwin Sifuna anajiuliza hapo sasa, ni wapi wanaweza chinja hizo kuku waweze kukula na kuzichemsha. So watu wakaweza, wafuasi wake wakaweza kufurahi sana. Hata ukiangalia hiyo post ilikuwa na reaction kubwa sana kutokana na Wakenya pale mitandaoni, kukaenda hivyo. But baadaye Edwin Sifuna alikuja na kuweza tena kupost hii kwa ukurasa wake wa Facebook. Kumbuka sasa Edwin Sifuna, hii lori ilikuwa inatokea, kulingana na taarifa wanasema hii lori ilikuwa inatokea pale Kisumu ikikuja Kakamega kwa maandalizi ya siku ya kesho pale Malemba ground. So wa goons waliweza kujitokeza na wakaweza kuvunja vunja hilo gari, hiyo truck, hiyo trailer. Na Edwin Sifuna aliweza kutoka na kusema hivi, washapatiza truck yenu bana, na akaweza kuweka hapo emoji ya kucheka, lakini Kakamega lazima tufike, tupatane Kakamega, na akaweza kuweka hizo video hapo. Hebu tu watch hizo video.
Wanabaa Kakamega.
Wewe waambie bana, kuna jamaa anasema tumepostpone, hata wamepostpone.
Woza woza woza. Wamepostpone nini? Sisi ndio Sifuna.
Ushenzi yeye. Eh.
So jinsi mnavyoona hiyo video na pia mapicha, jinsi mnavyoona hapo mapicha, hiyo gari ilivunjwa, walirusha mawe kwa hizo vioo wale magoons, ili ku make sure wameweza kumuaibisha huyu Edwin Sifuna, kumaanisha hao ni magoons wenye walikombolewa purposely kuweza kuharibu hili gari, kwa sababu hii sound system ni full package, kumaanisha ingeguruma sana pale Kakamega, na ilikuwa kwa safari ya kuweza kuelekea pale Kakamega. So kutokana na haya maneno yenye tumeweza kuona, kuna mambo matatu ambayo yanaweza kujitokeza waziwazi kutokana na hiki kitendo, ambapo hiki kitendo kinafaa kishutumiwe vikali zaidi. Kabla tujaweza kuangalia haya mambo matatu ambayo yanajitokeza waziwazi, Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel, labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa wale ambao wameweza kulike na kusubscribe. Mungu aweze kuwabariki. Tukiweza kuendelea, IG wa polisi Kanja inafaa awe serious na hii docket, manake inaonekana waziwazi kuna mtu anafanya kazi kwa niaba ya Kanja, IG wa polisi, na sijui ni nani anafanya kazi kwa niaba yake, kwa sababu si vizuri kitengo cha polisi kuweza kutumika kwa siasa. In fact, kitengo cha polisi kinafaa kiwe neutral, haifai kuwa inapendelea upande wowote. Na tumeona mashambulizi yamekuwa yakiendelea kwa siasa, especially wapinzani wamekuwa wakipata tabu sana, especially Rigathi Gachagua amekuwa akishambuliwa sana kwa mikutano yake, na target ya hawa magoons, target yao huwa sana ina base kwa watoto na kwa wamama na wale watu wakongwe, kwa sababu hiyo ndio weakness, hao ndio watu wenye wako na weakness. Ukitarget hapo, at least sasa wanaona ni kama watakuwa wame target kwa roho ya ule ama kwa wale wapinzani. So hapo ndio wana base sana hapo. Wanajua wakiguza hapo wameguza weaknesses ya opposition. Ndiposa umekuwa ukiona wakivamia hizo makanisa na kuleta hizo vurugu zote. But kutokana na hii kitendo ambacho kimeweza kufanyika, inafaa kishutumiwe vikali, na inafaa IG wa polisi na Murkomen waweze kuact. Manake tukiendelea hivi na hivi sanga hivi na ndio tunaelekea general election, then mambo kama haya hayafai kushuhudiwa, kwa sababu hii italeta shida. Na Kanja, idara ya Kanja ni sawa na ile idara yenye ni kibokoyo, iko na meno lakini haiwezi kung'ata. Ni kupiga tu makelele na kutoa warning na kusema uchunguzi unaendelea, lakini mwisho wa siku hatuoni meno ya idara ya Kanja ikiweza kufanya nini? Kung'ata hawa wahalifu, hawa wanasiasa wenyewe wanaweza kutumika kuleta vurugu. So kutokana na hiyo, kuna mambo matatu ambayo yanaweza kujidhihirisha waziwazi, ambapo jambo la kwanza ukijaribu kuangalia kwa hii maneno yote ni kujaribu kutishia supporters wa Linda Mwananchi. Ni kujaribu kuwatishia, kwa sababu tayari kama kuna mkongwe pale, kuna watoto, kuna vijana, kuna mayouth, kuna mama pale, akiona mambo kama hayo, na ndio kesho ndio mkutano wenyewe unafanyika, na tayari masaa machache kabla hiyo siku mambo kama haya yameanza kuonekana. Huyu mtu akiwa pale mashinani, akiwa pale kwa nyumba, kwa boma yake, ataogopa siku ya kesho kuweza kujitokeza na kuenda kule, kwa sababu ataona kama tayari imeanza hivi, tear gas itakuwa huko, mtu atapoteza uhai. So mtu akijaribu kuangalia hii, anakuwa na ile uoga ya kuweza kufika pale kesho, kufika pale Malemba siku ya kesho. Na ikikuwa hivyo tayari itakuwa imemuaffect Edwin Sifuna na viongozi wenzake, kwa sababu wale watu kuweza kujitokeza, kumaanisha huu mkutano utakuwa na watu wachache kwa sababu ya mambo kama hii. Pia ni kutishia viongozi wa Linda Wananchi, kwa sababu kiongozi akiona hivi ataanza kuhofia maisha yake, huwezi jua nini kitatokea siku ya kesho. So unapata hao viongozi, kuna wengine watafika, kuna wengine hawatafika, kwa sababu wakiona mambo kama haya. But Edwin Sifuna amesema, amehakikisha hapo lazima tufanye nini? Tupatane pale Malemba ground siku ya kesho. Amedeclare war, lazima tufike. So hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kujaribu kutia uoga kuwa mkikuja kesho mtarajie mambo kama haya. Hiyo ni rehearsal tu, ni kionjo, tumewaonyesha vile kutakuwa siku ya kesho. So wanajaribu kutia uoga hawa supporters na viongozi kuwa hii ni kionjo tu, muexpect makubwa zaidi ya hii yenye imeweza kutokea. Kama mnataka vizuri mkae nyumbani, lakini mkijaribu kukuja kesho, hii ndio strategy tuko nayo kwa meza ya kutumia, nyinyi mwenye mtaweza kujitokeza. So nikuambie kwa njia nyingine, nikuambie mkae nyumbani, msijaribu kukuja, msijaribu kabisa. So wanajaribu kuwatia uoga, mtu ahofie maisha yake, ahofie familia yake, ahofie kupoteza maisha. Ndio ni hiyo strategy. Then Jambo la tatu ambalo linaweza kujitokeza na ndio la mwisho ni kuwa ni kujaribu kupima Edwin Sifuna na wenzake hao viongozi wa Linda Mwananchi, ni kujaribu kuwapima hao wapinzani wake, wapinzani wa Edwin Sifuna wanajaribu kumpima na hao viongozi wenzake. Iwapo hao wapinzani watatumia violence, watatumia goons, Edwin Sifuna na wenzake wanaweza react aje? Kwa mfano kama siku ya leo sasa vile wamegonga hii gari yake, wamekaa tu pale wanangoja waone vile Edwin Sifuna atareact, atasitisha hiyo mkutano ya siku ya kesho. Imepatikana Edwin Sifuna hapa anasema bado tukutane kule. So wamepima reaction yake. Pia wametaka kupima Edwin Sifuna na wenzake wanaweza jibu hayo mashambulizi. Edwin Sifuna na wenzake wanaweza jibu hiyo mashambulizi yenye imetokea na yenye itatokea. So wamekaa hapo kungoja kama Edwin Sifuna anaweza jibu hayo mashambulizi. Kama Edwin Sifuna pia yeye anaweza jibu kwa violence, anaweza jibu kwa goons tena, wanataka wajue. Pia vile vile Edwin Sifuna na wenzake wakijibu haya mashambulizi wanaweza enda extent gani? So wanajaribu kwa njia nyingine, wanajaribu kumprovoke Edwin Sifuna na wenzake waone anaweza enda kiwango gani, anaweza jibu to which extent. So wako wanataka kujua atakasirika, alete vurugu ama atareact aje. So anaweza reaction yake inaweza enda extent gani wakimfanyia hivyo, na wenzake wanaweza enda extent gani? Na kutaka kujua huyu Edwin Sifuna amejipanga aje, ni mtu wa kubabaika, ni mtu wa kubabaishwa. At least wamepata jibu ambalo walikuwa wanataka, na bado siku ya kesho watakuwa wakijua mengi zaidi kuhusiana na huyu Edwin Sifuna. Kama watataka hii gari, mwenye aliweza kudonate hiyo gari ama kutoa hiyo msaada kwa hiyo gari atajitokeza, kwa sababu tayari wajui ni nani. Sasa wanataka kujua huyu mtu atajitokeza aseme hiyo gari ilikuwa yangu, ilikuwa nimepea Edwin Sifuna, angalia vile mmeharibu. Ama so wanataka kujua amejipanga kivipi, kwa sababu saa hizi bado tena wanajiuliza nani huyu anasponsor huu mkutano. Wengine wanasema ni Uhuru Kenyatta, wengine wanasema ni well wishers. Wanataka kujua amejipanga kivipi. Sijui unaweza sema ni kama kuna maoni tofauti, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.